Ni zile tena taarifa zetu mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Pasina shaka la hiana popote pale ambapo umeungana nasi sako kwa bako, tukiendelea kukujuza na kukuhabarisha taarifa zote ambazo ni za kimsingi kutoka vilabu mbalimbali barani Afrika. Kubwa zaidi ni mashabiki wa Simba watembee kifua mbele, tajiri wao amerejea kazini kusajili kikosi kazi cha kunyakua ubingwa msimu ujao wa mwaka 2022 2023. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Salim Abdallah Try Again amezungumza na waandishi wa habari na kusema kwamba rais wa heshima wa timu hiyo Mohamed Dewji Mo anarudi kusajili. Try Again amesema tayari wamefanya kikao na rais wa heshima wa Simba Mohamed Mo Dewji, watasajili kwa kishindo ili msimu ujao wafanye maajabu zaidi. Tumeshindwa kufanya vizuri msimu huu, hilo halitutoi mchezoni. Tumekutana kama viongozi kwa lengo la kusawazisha makosa yetu, hilo limefanyika kwa usahihi. Sasa tunafanya mchakato wa kupitia CV za makocha waliotuma maombi, amesema na kuongeza kwamba baada ya kupata atakayekuwa sahihi, anafikiri au nafikiri ya kabla ya msimu huu haujaisha atapewa nafasi ya kutoa mapendekezo ya usajili na kutunza au tutaanza bila kuwa na kile ambacho hakitakuwa cha msingi zaidi, lakini kuchelewa ili tuendane na mbio za maandalizi mazuri ya mwanzo wa msimu wa pre-session. Wakati huo huo, Try Again alitaja sababu zilizomuondoa Pablo Franco kuwa ni kushindwa kufikia malengo ya klabu hiyo ambayo yalikuwa kama sehemu ya makubaliano. Pablo ndani ya mkataba wake makubaliano yalikuwa ni kutoa taji la ligi, kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup na kufikisha Simba hatua ya nusu fainali ligi ya mabingwa Afrika. Ameshindwa kufanya hivyo, kashindwa kufikia malengo. Kwa upande wetu tumegundua kuwa pia sio mzoefu wa soka la Afrika. Tumefanya makubaliano ya kuachana naye na alikuwa na ofa, hatukuona sababu za kumbakiza. Tumeachana vizuri na tunamtakia kila laheri huko aendako. Wakati huo huo, aliwataka wasemaji wa timu pinzani ligi kuu Simba na Yanga kutumia nafasi walizonazo kuwaunganisha Watanzania na sio kuwasambaratisha, huku akiwataka kuzisemea mazuri klabu zao. Haji Sunday Manara na Ahmed Ali ni wadogo zangu na furahi wanachokifanya kwenye klabu zao, natamani kuona wao ndio wanawaunganisha Tanzania kwa kuhamasisha kuwa mpira sio uadui bali ni burudani kwa walio wote. Lakini kuhusu usajili kutoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, wachezaji au mashabiki wa Simba watarajie mazuri katika ligi ijayo ya msimu wa mwaka 2022 2023.